Hivi unaikumbuka harusi iliyowahi kuwa ghali zaidi nchini India ya Isha Ambani, binti wa mwanaume tajiri zaidi nchini India ambaye alifunga ndoa na Anand Piramal, mtoto wa bilionea mwingine mwaka 2018, huku mmoja wa watumbuizaji mashuhuri na star wa dunia Queen Bey, Beyonce, alikuwa ni mmoja wa watu wengi mashuhuri ambao walitumbuiza kwenye sherehe hii. Huenda ikawa ni moja ya ndoa ya kifahari zaidi iliyowahi kutokea nchini India na wageni wengi waliokuwemo, ikiwemo mama wa zamani wa taifa nchini Marekani na mgombea wa urais wa mwaka 2016 Hillary Clinton, mmiliki wa vyombo vya habari Arianna Huffington na bilionea Lakshmi Mittal wa nchini India. Kulingana na vyombo vya habari, wageni hawa wote na wengineo wengi walisafirishwa kwa safari za ndege 100 zilizokodishwa na bilionea huyu, huku ikisemekana kuwa harusi hii iligharimu dola milioni 100 na zaidi, na hii ni kulingana na jarida la Barron's. Sasa kama hii ilikupita, basi hata hii ya mwezi wa tatu basi nadhani haitakupita hata kwa kuisikiliza hapa na kuitazama kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa tajiri huyo mkubwa nchini India, bilionea Mukesh Ambani, ameingia kwenye gumzo jipya kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali baada ya kuanzisha karamu za kifahari za kabla ya harusi, wengi tunaita pre-party, ya mwanawe mwingine kwa kuwalisha zaidi ya watu 50,000 katika mji aliozaliwa, huku sherehe katika siku 3 zijazo zikitarajiwa kujumuisha watu mashuhuri zaidi duniani. Wakurugenzi wakuu wa teknolojia ya kimataifa, magwiji wa tasnia, mastaa wa Bollywood, wasanii wa muziki wa pop na wanasiasa wanatarajiwa kuungana siku ya Ijumaa kwa ajili ya sherehe kuu za siku 3 zinazoandaliwa na bilionea huyu Mukesh Ambani nchini India. Wakati huu nyota wa R&B Rihanna ndiye anatarajiwa kutumbuiza kwenye harusi kubwa hii ya kifahari ya mwaka 2024 mwezi wa 3. Mtu mwingine ambaye atakuwepo kwenye harusi hii ni David Blaine, na pia atakuwepo mwanzilishi wa Microsoft Bill Gates, kiongozi mkuu wa Meta Mark Zuckerberg na viongozi kadhaa wa sasa na wa zamani wa kisiasa, na hii ni kulingana na orodha iliyotolewa na Reliance. Orodha bado ni kubwa, ikiwashirikisha Ivanka Trump, binti ya rais wa zamani wa Marekani, pamoja na waziri mkuu wa zamani wa Uswidi Carl Bildt, waziri mkuu wa zamani wa Canada Stephen Harper na mfalme wa Bhutan. Nyota wa Bollywood Amitabh Bachchan na Shah Rukh Khan wote watakuwemo katika kundi hili la matajiri wakubwa wa India kwenye harusi hii. Siku ya Jumatano jioni, Ambani na mkewe Nita pamoja na mwanawe Wanat na mchumba wake Radhika Merchant walizindua karamu hii ya siku 3 kwa wanakijiji katika mji ambapo alizaliwa baba yake Jamnagar katika jimbo la magharibi la India la Gujarat. Hii ni kurudisha shukrani kwa kijiji chake. Ambani mwenye umri wa miaka 66 ni mwenyekiti wa kampuni kubwa ya mafuta kwa mawasiliano ya Reliance Industries. Ndiye mtu tajiri zaidi barani Asia kulingana na orodha ya mabilionea ya Forbes yenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 114. Sherehe kuu itaanzia Machi 1, yaani Ijumaa, hadi 3 zitakazokuwa na mambo tofauti, matukio ya maonyesho ya fashion mbalimbali za mavazi, lakini pia ni pamoja na siku ya Jungle Fever, yani hii siku ya kutembelea kituo cha uokoaji wa wanyama kinachoendeshwa na Ambani, bilionea huyu nchini India. Hii ni kulingana na gazeti la Hindustan Times baada ya kuripoti. Kama unahitaji kufika, nikupe shortcut tafadhali. Mimi ni Gina TZA. Don't forget to subscribe. Millard Ayo.
Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.